Ali Kiba kagoma kuvunja ndoa yake na talaka haitoki kabisa. Kama ulikuwa unasubiri pia hicho kitu, basi mimi nikupe pole, kwa sababu King Kiba tayari yuko Kenya na yupo na mkewe mrembo Amina, na yapo mambo mengi of course yanayoendelea huko. Nitakujuza hapa ni kitu gani ambacho kinaendelea na kwa nini Ali Kiba yupo na familia yake sasa hivi. Hapa katikati kumekuwa stori nyingi sana. Kubwa zaidi pia ni juu ya mrembo Niffer ambaye wengi tuliamini hivyo. Kwa sababu mimi pia naona kama iko namna pale, though kama washikaji wamekuwa na vitu sawa hivi kutupumbaza. Unakumbuka before ya hizi mitikasi zote kutokea, ilianza ile siku ambayo mrembo Amina alishare baadhi ujumbe kwenye Instagram account yake akiwa ameandika namna ambavyo anaamini Alikiba anamdhalilisha, kushindwa kumlindia heshima, na akasema hahitaji tena kubaki kwenye ndoa kwa sababu suala la yeye kubaki kwenye ndoa ni kimvuli tu cha kuonekana yeye yupo kwenye ndoa, lakini hakuna ndoa kivyo ambavyo watu wanaamini. So kwa sababu ya heshima yeye anahitaji kujitoa kwenye hiyo ndoa na anahitaji talaka. Talaka ambayo Alikiba alikuja kuitolea ufafanuzi na akasema kama itatoka I don't know. Sasa ukisikia kumuaibisha shetani ama kuaibisha ombea, ndio huko ambako amekufanya Alikiba. Mambo yametokea mengi of course, na hakuna ambaye alitegemea kama itatokea time tena Alikiba na mkewe wakawa pamoja, ukizingatia pia juu ya yale mengi ambayo mkewe na Alikiba mwenyewe aliandika kupitia Instagram account yake. Alizungumza mambo mengi. Moja kati ya jambo kubwa pia ambalo yeye aliliweka wazi ni kwamba Alikiba ni kama anaweka sehemu mbaya fulani hivi, kwa sababu alichojaribu kuzungumza mrembo Amina ni kama Alikiba anajaribu kuprotect brand yake kwamba ni mtu ambaye ameoa, ni mtu ambaye si jamaa mwenye mambo mengi, kwa kumtumia Amina. Najaribu kuiweka sawa, lakini si kweli kama yupo hivyo ambavyo watu wanaamini. So if you know, you know, au vipi bwana? So tunajaribu kufahamu pia busara ambazo zimetumika kwa RK mpaka kuwa sawa pia na mkewe sasa hivi na kila kitu kinaenda sawa. Ameishia baadhi ya picha hizi hapa akiwa Instagramuni pale, lakini yuko yeye, yupo na mwanae. Huyu ni mtoto wake ambaye walimpata pia na bibie Amina. Na as you know pia sasa hivi bana mrembo Amina alirudi zao huko nchini Kenya. So tunachokisubiri pia ni kuona kama atarejea Bongo ama ataendelea kubaki huko. Itakuwa ngumu kidogo kwetu kufahamu kama yupo Bongo tayari ama bado yupo zake huko Kenya, kwa sababu si mtu ambaye anapenda kushare sana vitu zake kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ingekuwa watu kama kina Zari hivi, kina Tanasha, tungefahamu tu kwamba sasa hivi amerejea Bongo ama bado yupo huko huko nchini Kenya. Lakini sasa hivi bana King Kiba yupo huko na familia yake, na suala la Kiba kukutana na bibi Amina Kenya imekuwa kama surprise kwetu, cause hatukuwa tunafahamu pia kama Alikiba yupo nje ya nchi hii. Kiba pia si mtu wa mambo mengi sana. Yani hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Napata picha fulani hivi kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Niffer pamoja na mashabiki, lakini pia na familia ya Alikiba. Ni kama pia mrembo Amina amegundua kwamba Kiba na Amina na Niffer hakuna hizo jambo ambazo alikuwa anafikiria, kwa sababu tuliona pia mkewe na Alikiba, aliyekuwa mkewe ama mzazi mwenzake mamake na Samir huyu ambaye walipata mtoto wa kwanza pamoja na Alikiba, juzi baada ya kumchana Niffer asimposti mwanaye kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hapendi. Tuliona baadaye alikuja kuweka sawa kwenye mitandao na akaeleza namna ambavyo amekuja kumfahamu Niffer baada ya kuzungumza naye, tofauti na anavyomuona kwenye mitandao. So alichukulia ni binti fulani ambaye anapenda attention na vitu vingine kama hizo hapo. So hii hapa pia inawezekana imemkuta mrembo Amina, amegundua pia kama Niffer hana mambo mengi kifo, wala lengo lake alikuwa hilo. Hizo ni mambo za biashara, maybe tu ku make trend na vitu vingine viweze kwenda kwa upande wake. Sijui kama unakuwa unanielewa pia. Hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. So Alikiba na familia yake wako pamoja na maisha yanaenda poa sana. So nadhani iko sawa kama utasema taraka hakuna tena sasa hivi, kilichobaki ni maisha yaende poa na kila kitu kiweze kusonga mbele, au vipi bwana? Mpaka hapa Kiba ameibuka mshindi bana kwenye hili shindano, kwa sababu mrembo alitaka talaka na Kiba kagoma, na sasa hivi kamweka kibindoni.
Mtoto wa kike wa kike tu bana, na kushindaje ewe mtoto wa kiume? Jama hapa ni Hot Chamber bina Mbaranga, mimi naitwa Samba, tutaonana baadaye baadaye. Nikukumbusheni tu watu na ndoa zao bana, akigombana weka mbali, kudhalilika ni kubaya kinoma noma. See you.
Touch of Star.